Naam, hatimaye maandalizi ya ubingwa wa gofu almaarufu the Barclays Kenya Open yamekamilika. Mashindano hayo yatang'oa nanga hapo kesho asubuhi, na kama Moses Wahisi anavyotueleza ni kwamba upinzani unatarajiwa kuwa mgumu haswa kwa washindani wa kutoka humu nchini.
Awamu ya leo wachezaji chipukizi pamoja na wale wenye uzoefu iliwajumuisha vigogo 188, huku wengi wakijiandaa kwa awamu ya Kenya Open itakayong'oa nanga kesho asubuhi. Wachezaji 35 watakuwa wakiwakilisha Kenya na upinzani unatarajiwa kuwa mgumu.
I think it's going to be a really good competition. I mean, the guys are playing better and better every year, and the competition is tougher and tougher.
Yeah, absolutely. Yeah, it's a good field out here, so everyone can go low. So yeah, it's a strong field. So yeah, the score is going to be pretty good.
Mibabe wa Kenya watakuwa na upinzani mkali. Greg Snow ambaye alimaliza katika nafasi ya 10 mwaka jana ataanza kampeni yake majira ya dakika 12 baada ya saa 6 mchana. Kibarua cha Dismas Indiza kitaanza saa 6 na dakika 40 huku wapinzani wao wakitarajia kung'aa.
Well, I think so. I mean, obviously, when you know the course and you know the greens very well and you know where you have to put it better. I mean, obviously it's going to come to the one who play the best, and sometimes helps you being local. Sometimes it gives you a little more pressure.
Jack Ross kutoka Afrika Kusini alitoa ubingwa mwaka jana na ari ya Wakenya ni kuwa na matokeo mema mwaka huu. Moses Wahesi, KTN Michezo.